Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto ya wazazi wanaopata watoto ambao ni premature babies au watoto njiti kupata livu inayofanana na wazazi ambao walijifungua kikawaida. Serikali haioni kuna haja sasa wamama watumishi wanaojifungua watoto ambao hawajatimiza muda wake wakaongezewa ile livu ili waweze kuwalea vizuri wakiwa bado ni wadogo?
Wabunge akina mama, mnaona maswali yenu yanaulizwa na wanaume. Kesho na kesho kutwa si mtahalalisha vipi kuwepo kwenu? Mnatetewa. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, nimekuona, majibu tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya kusimamia haki na maslahi ya wafanyakazi kwenye maeneo tofauti ikiwemo eneo hili la afya pamoja na hili la afya ya uzazi, tumekuwa na sheria mbalimbali zinazotuongoza. Lakini sheria hizo zimekuwa zikifanyiwa mabadiliko kwa kuzingatia hali halisi ya namna nzuri ya kuweza kuwahudumia wafanyakazi. Tumeshapokea maombi ya kuangalia ni namna gani wafanyakazi wanaokumbana na hasa wanawake wanaopata matatizo ya namna moja ama nyingine kwenye kujifungua wanatakiwa wasaidiwe. Naomba kulihakikishia bunge lako tukufu pamoja na Mheshimiwa mbunge, hayo ni mambo ambayo yanaendelea kujadiliwa na kufanyiwa kazi ili kuweza kuwasaidia wanawake, lakini hata wanaume ambao wake zao wamejifungua watoto ambao wamezaliwa kabla ya umri wao, ili waweze kupewa haki na kusaidia malezi ya watoto na malezi ya familia kwa ujumla.